Mimi nakwambia kati ya hao wawili wa Tanzania, kati ya Mabula na Feisal, mmoja anavaa jezi ya Yanga.
Alphonse Mabula.
Kati ya Mabula na Feisal, mmoja hapo anavaa jezi ya Yanga.
Sasa
She wangu, sisi tunataka kitu kimoja, tarehe 12. Yaani kuna baadhi ya mashabiki si hatutaki wakae hata kwenye TV kuangalia. Kwa sababu ukiona lile kosi linatangazwa siku ya mwananchi, ukiliona lile kosi sawa, wewe mwenyewe unajiuliza kweli nipeleke timu yangu au kweli niende uwanjani? Sisi sasa hivi tunataka mechi za Yanga uwanjani, tunabaki sisi tu watu wa Yanga. Haji mtu kuangalia matokeo atakuwaje, atauliza tu Yanga kashinda ngapi.
Nasoro washaanza kumbeza Peter Shalulile kwenye swala la umri watu kwamba umri wake ni mkubwa, yeye ni mzee. Young Africans wamemchukua mzee, na haya maneno sio kwa mara ya kwanza kwa mchezaji. Tuliona kwa Clatous Chota Chama watu walimbeza, lakini alifanya vizuri. Nasoro, unazungumza nini kuhusiana na watu ambao wanambeza Peter Shalulile?
Kwanza mimi niwaombe lazima mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, kuna klipu inatembea kuhusu mimi kusema Shalulile veterani.
Jambo, karibu sana mwanamichezo, tuje kuzungumza na Nasoro Yanga yale ya kimichezo yanayo trend kuhusiana na habari mbalimbali za kimichezo. Mbona cheka mzee, furahi ipo tele tele sasa hivi.
Lazima tufurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu katugea uhai kwa kufika siku ya leo, lazima tufurahi. Na wana stesheni leo tumefurahi kwa sababu wote tumekusanyika.
Ndio.
Maana si vijana wa stesheni angalau sasa hivi tumepotea. Bila stesheni tusingetokea na bila stesheni tusingekuwa maarufu.
Ndio.
Asilimia 99 maarufu wote tumetokea stesheni.
Station lazima muheshimu station yenu.
Lazima tuheshimu stesheni. Ukimwona kuna maarufu anaiponda stesheni, basi huyu hana adabu.
Au sio?
Yeah.
Nasoro, swala la Katoro limekuwa gumzo sana. Ni kama mmelivalia njuga na linawezekana hivi.
Swala?
La Katoro.
Kwanza sisi tuwapongeze GSM wa Katoro. Sisi tunampongeza kabisa kuomba siku ya uzinduzi wa mwananchi iende kufanyika kwake. Ametoa bajeti ya B1.5. Bajeti B1.5. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na tunaomba na ratiba inavyoonyesha siku ya uchaguzi Jumapili, tukimaliza uchaguzi tu. Maana tunapotoka nyumbani kwenda uchaguzi tunaenda na mabegi. Tukimaliza uchaguzi msafara unatoka unaendelea unaelekea Katoro. Shehe wangu Shabani, waandishi wote wanaotaka kwenda Katoro unaenda kuandika Jangwani, usafiri bure.
Oh?
Usafiri bure. Mwandishi yoyote anaotaka kwenda Katoro unakwenda Jangwani unaandika jina lako bure. Ukizungumzia Katoro unamzungumzia GSM wa Katoro, huyo tajiri kubwa.
Hakuna sehemu.
Ya sisi tutaondoka kule, ila siku ya tarehe 5 timu ya Yanga yote itatua kule.
Katoro.
Itatua Katoro, tutaenda uwanja wa Geita.
Tuachane na Katoro, mambo yameshakuwa gumzo huko mitandaoni baada ya Young Africans kufanya usajili mkubwa sana. Ni kama wapinzani mmewaziba midomo hivi. Mechi ya pili mfululizo wanatoa sare pale CECAFA Kagame Cup. Washaanza kuzungumza mengi kuhusiana na mshambuliaji wao Ibrahim Doumbia. Nasoro, ni kama mnawapa presha kubwa na usajili wenu, na huku jezi namba 6 ikisubiriwa kwa hamu sana.
Mimi siwapi pressure na wala siwezi kumzungumzia striker Peter Osimhen. Si ndio unamzungumzia? Kwanza tumpe muda. Tusiwe na haraka. Unajua shida wa Tanzania tunakuwaga na haraka sana. Yule mgeni kaja alivyokuja hata mazoezi na timu hajafanya, wameenda kumpa mechi, sawa. Lazima atacheza chini ya kiwango, sawa. Tusibezi sana, tusubiri na wala tusimalize maneno. Unaweza ukaja kumaliza maneno baadaye ukashindwa kuongea.
Kwa unahofia kwamba utashindwa cha kuzungumza baadaye.
Bado mimi bado sijamhukumu. Tunamsubiri kwenye ligi aje, tutamuona, tutakuja kumtazama.
Mmebakisha namba mbili ambazo zinatajwa kuwa ni kubwa sana, huku jezi namba 6 ndio jezi ambayo inazungumzwa. Ni moja ya usajili ambao umefanyika kwa ukubwa zaidi kwa msimu huu. Kama Peter Shalulile haizungumzwi sana na baadhi ya viongozi wa Young Africans. Hiyo namba 6 ni nani, na akitajwa Feisal Salum kuhusishwa na mazungumzo na Young Africans?
Kweli Yanga kwa mujibu wa viongozi wa Yanga Afrika bado wachezaji wawili wa kimataifa na mchezaji wa ndani mmoja. Kwa maana yake bado wachezaji watatu. Sasa wa ndani nani utakuja kujua baadaye. Ila wa ndani bado mmoja. Wa kimataifa bado wawili. Shehe wangu Babu Ali, Yanga Afrika tajiri Mwarabu.
Bwali.
Si ushaelewa? Yanga Afrika tajiri Mwarabu.
Mwarabu.
Shabani ndugu yangu nimesahau. Maana mimi na wewe tumetoka mbali, mimi wewe na Ahmed Ally.
Tumepitia mengi. Hata hivi angalau mwenzetu msemaji hatufai kuongea hapa shambani. Si ndio? Tumepitia mengi. Watu wa Mbagala wanatufahamu. Mimi wewe Ahmed Ally nini tumepitia. Yanga wanaenda Yanga tajiri kakasirika huyu. Tajiri kukasirika kwa nini Simba alichukua kombe la CRDB? Si ushaelewa? Maana amechukua CRDB, Dar es Salaam si hatujalala. Wakichukua ligi ya watu watakuwaje?
Kama CRDB
Kama CRDB ndio walikuwa vile.
walifanya paredi ya kufa mtu.
Si ushaelewa? Wamefanya paredi mpaka wamekuja kunya Jangwani. Sasa kama wanachukua ligi inakuwaje? Kwa hiyo ndio maana tajiri kachukia. Sababu kama umeona tajiri kapanda ndege mwenyewe huko anakunywa kahawa. Si ushaelewa? Kaenda kufanya mambo. Kwa hiyo mwanangu, hawa wachezaji wawili, kuna mmoja akitambulishwa tunasema eti Dar es Salaam stand up.
Kwa Dar es Salaam itasimama kwa namna ambavyo
Dar es Salaam lazima isimame. Yaani kuna mwanaume mmoja Dar es Salaam lazima isimame. Na watu hawataamini kwa sababu mpaka sasa hivi watu hawajui kinachoendelea. Ila watu hawataamini kitachoenda kutokea.
Unaamini kuna uwezekano mkubwa wa wale ambao wanatajwa kujiunga na Young Africans?
Mimi kuna kauli moja nimeongea bado naendelea kuongea mpaka leo.
Ndio.
Kama Gilimugisha hajatambulishwa Yanga, mimi mpira nasimama.
Unasoro wewe.
Nakwambia, sinaongea karibu mara pili. Kama Gilimugisha hajatambulishwa Yanga Afrika, si ushaelewa? Mimi nasimama mpira kwa.
Kitu gani ambacho kinakupa matumaini makubwa ya kwamba Gilimugisha ana uwezo wa kucheza Young Africans msimu ujao?
Ujue kwenye carpet ukienda kuangalia, sisi tunachungulia kidogo kwenye carpet. Kwenye carpet ukienda kuangalia, kuna asilimia kabisa mimi nanionyesha Gili anakuja. Si ushaelewa? Na tajiri jinsi alivyochafukwa, anapanda ndege kwa sababu kuna mchezaji mmoja, mimi sikutajii mchezaji gani, kuna mchezaji mmoja juzi usiku tajiri anamuuliza engineer, vipi huyu?
Anatokea wapi mchezaji?
Siwezi kukwambia anatokea wapi. Juzi usiku tajiri anamuuliza engineer, vipi huyu? Tajiri akanyanyua simu mwenyewe, akapigwa kule mchezaji akaambiwa taja hela unaohitaji, unaoitaka.
Nafasi gani anacheza huyo mchezaji?
Mimi nakwambia kati ya hao wawili wa Tanzania, kati ya Mabula na Feisal, mmoja anavaa jezi ya Yanga.
Alphonse Mabula.
Kati ya Mabula na Feisal, mmoja hapo anavaa jezi ya Yanga.
Sasa
She wangu, sisi tunataka kitu kimoja, tarehe 12. Yaani kuna baadhi ya mashabiki si hatutaki wakae hata kwenye TV kuangalia. Kwa sababu ukiona lile kosi linatangazwa siku ya Mwananchi, ukiona lile kosi sawa, wewe mwenyewe unajiuliza kweli nipeleke timu yangu au kweli niende uwanjani? Sisi sasa hivi tunataka mechi za Yanga uwanjani, tunabaki sisi tu watu wa Yanga. Haji mtu kuangalia matokeo atakuwaje, atauliza tu Yanga kashinda ngapi.
Nasoro washaanza kumbeza Peter Shalulile kwenye swala la umri watu. Kwamba umri wake ni mkubwa, yeye ni mzee. Young Africans wamemchukua mzee. Na haya maneno sio kwa mara ya kwanza kwa mchezaji. Tuliona kwa Clatous Chota Chama watu walimbeza, lakini alifanya vizuri. Nasoro, unazungumza nini kuhusiana na watu ambao wanambeza Peter Shalulile?
Kwanza mimi niwaombe lazima mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, kuna clip inatembea kuhusu mimi kusema Shalulile veterani.
Na ulisema pia.
Ya. Mimi niliongea kauli zile kipindi Peter Shalulile anatakiwa na Simba. Ila watu wakahifadhi kodi, alivyotambulishwa Yanga wamekuja kupigisha shoti. Sio sherehe. Watu wamekuja kupigisha shoti. Tukimzungumzia Peter Shalulile kama Peter Shalulile ni mchezaji mzuri. Si ushaelewa? Ni mchezaji mzuri. Hakuna timu za Afrika Mashariki na Kati au za kusini mwa Afrika zisomtaka Shalulile, hakuna.
Wanaenga wengi, lakini klipu zenu zinavuja. Mlimsema vibaya sana Peter baada ya kuhusishwa na Simba Sport Club. Umejifunza nini kutokana na Peter Shalulile kutoa Young Africans, lakini yale ambayo mlikuwa mnayazungumza tayari yameshaonekana?
Labda nikwambie sisi hatujajifunza chochote kwa sababu habari ya Simba na Yanga kuzomeana swala la kawaida. Kama unaona sisi tulimponda Peter Shalulile, leo hii yupo kwetu, sawa? Sisi tunamsifia, Simba wanamponda. Ambaye kina Jibii walikuwa wanamsifia. Leo hii kina Jibii wanatoka wanafanyaje? Wanamponda Peter, ndio mpira wa Tanzania. Mimi namwambia Peter tu ndio Tanzania. Amekuja yeye aje kucheza mpira, asisikilize mashabiki pembeni. Akisikiliza mashabiki pembeni tutamtoa kwenye mchezo. Huu ndio mpira nini? Wa Kitanzania. Si ushaelewa? Hata leo unaona Yule mchezaji wa Simba Dumbia, kama ataenda kutusikiliza sisi mashabiki, huwezi kucheza mpira Tanzania. Si ushaelewa?
Takiwa tulia.
Sisi kazi yetu hiyo. Si ushaelewa Shabani? Sisi kazi yetu hiyo. Sisi kazi yetu kukosoa upande wa Simba na Simba kukosoa upande wa Yanga. Ndio kazi yetu sisi hiyo, tunaishi hivyo. Si ushaona? Hii ndio falsafa ya Tanzania tuliojiwekea. Kwa hiyo mimi hapa siwezi nikasikia mchezaji anatakiwa Simba nikamsifia mpaka anakufa.
Lakini mashabiki ni kama mnakataga tamaa mapema sana. Ibrahim Dumbia, mashabiki wa Simba ni kama wanashaanza kumkata tamaa.
Kwanza nikwambie kitu kimoja Shabani.
Niambie.
Hakuna mtu alikuwa anajua kama Shalulile anaweza akaja Yanga. Haya ni makosa ya viongozi wa Simba wanawafanyia mashabiki wao.
Makosa gani ambayo unazungumzia?
Yawa, kwa sababu hili sio la kwanza kwa Shalulile. Sawa? Hapa mara ya kwanza kabisa Stephane Aziz Ki anakuja ndani ya ardhi ya Tanzania, alianza kuhusishwa na Simba. Mwishoni tajiri maskini kauka nkuvae, hela hana. Tajiri wa Yanga kaja akapita akachukua. Sawa? Tunakumbuka ligi ya mwaka jana, Simba ndo wa kwanza kuhusishwa na nani? Na Alani Okello Starboy. Na mpaka mashabiki wa Simba walikuwa na uhakika Alani Okello anaenda kucheza wapi? Simba. Ila dakika za mwisho injinia anakwenda anapiga kabali, anapiga ngumi ya roho, anaondoka na nani? Na Alani Okello.
Okay.
Tunakuja kwa Peter Shalulile, wa kwanza kuongea Simba, mpaka mashabiki wa Simba walikuwa na uhakika wanakuja, mpaka sisi watu wa Yanga tulikuwa tunaponda, tulikuwa tuna 100% Shalulile hawezi kucheza Yanga. Ila kushangaa dakika za jioni Yanga wanakwenda wanapita naye. Haya sasa ni viongozi wa Simba, uzembe wao wanaenda kuwaumiza mashabiki wao ambao wanawamaanisha kuwa huyu anapatikana na huyu anapatikana. Kwa sababu ujue kuna baadhi ya watu ujue mashabiki sisi. Kuna mwingine akiongea unajua kabisa huyu kaongea uhakika. Huyu kaongea kalopoka. Si ushaelewa si? Kwa sababu viongozi wetu baadhi kodi wanatoa.
Nakumanya.
Si ushaelewa? Wakishakupa kodi wewe, kwa hiyo wewe unaenda kuongea kwa kujimaliza kwa huyu tayari, kumbe tayari ya mdomo. Kumbe tayari ya mdomo, baadaye anakuja kutambulisha upande wa pili.
Ya mdomo.
Wewe baadaye una maneno yako unajua na Tanzania wanaongoza kusevu kodi.
Hata una save data ba.
Data wanasevu, ikitokea tu watu wameweka. Wewe balaa mjini wao.
Na ni kama
Mimi hakuna siku niliopigiwa simu. Kwa sababu mimi nilijua siku ile Yanga anatambulisha mchezaji, lakini sikajua kama Peter Shalulile.
Peter Shalulile.
Na nikajua Yanga anatambulisha saa 5, ngoja nilale. Asubuhi nikiamka nitakutana naye nani katambulishwa. Shehe wangu Shabani, nilipigiwa simu. Kwa sababu alivyotambulishwa watu wakapandisha kipande.
Kwamba huyu mwamba alisema kwamba
Maana yani alivyotambulishwa kipande changu kikapanda.
ye veteran anakuja kucheza
Sasa simu ikaanza nikapigiwa na Solo, ndio umeongea maneno haya. Umeongea muda gani na Solo umeongea maneno haya? Jamani, niliongea kipindi anatakiwa na Simba, sio Yanga. Sasa hivi Peter Shalulile mzuri, Peter Shalulile kijana.
Baada ya kuja Jangwani tena.
Haya.
Angekuwa upande wa pili.
Kwani nikuulize Shabani, Peter Shalulile na Chama mzee nani?
Mwenye umri mkubwa ni Kratos.
Sasa unashangaa nini Peter Shalulile kuja Yanga? Kwanza inabidi shirikisho la Tanzania impe percent Peter Shalulile.
Mpe kwa nini?
Ewa. Wameniuliza vizuri sana. Cristiano Ronaldo anatoka Manchester United. Sawa, anakwenda kule Uarabuni kule. Ile ligi ilikuwa haijulikani. Ile ligi ikaenda kuinyanyua Cristiano Ronaldo, watu wote hadi wa Tanzania kwenda kuifuatilia baada Cristiano Ronaldo kwenda Al Nassr.
Engo yako ni ipi kuhusishwa na Peter Shalulile?
Nisikilize basi taratibu Shabani, tuwape faida wa nani. Kwa nini mimi nasema Peter Shalulile alipwe? Shirikisho lile la nchi ile walikuwa wanatoa asilimia kumpa Cristiano Ronaldo kwenda kuipaisha ligi yao nchi ya Saudia.
Nchi ya Saudia.
Kaangalie mpaka leo kuna percent Cristiano anachukua kutoka shirikisho la Saudia kwa sababu kaenda kuipaisha ligi ile.
Ndio.
Sasa sisi Peter Shalulile tokea alipotambulishwa Afrika mzima imetambua ligi ya Tanzania.
Kwa nataka kuniambia kwamba utambulisho wa ligi ya Tanzania imetambulishwa na Peter Shalulile.
Kuna watu wengine South Africa, mimi nimeishi unajua. Kuna watu wengine South Africa walikuwa sidhani kama wanaifuatilia ligi ya Tanzania. Ila baada ya Peter Shalulile kutangazwa, lazima kuna watu wamesuka hadi vijijini.
Nasoro. Usiniambie kwamba watu walikuwa waitambui ligi ya Tanzania.
Sio, sikiliza nikwambie ujue, labda nikusimulie ujue. Ujue ukizungumzia South Africa ujue unaizungumzia Ulaya ujue.
Ulaya ya Afrika ndio.
Ulaya Afrika. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu ukizungumzia South Africa umezungumzia Ulaya ya Afrika. Sawa, kuna watu wengine sawa, unaenda Durban huko. Mtu huwezi kumsikia anazungumzia ligi ya Tanzania huyo.
Uwezo kama mtu anaiangalia ligi ya Tanzania.
Kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni.
Shusho, lakini Peter Shalulile kuja hapa imesuka, sio South Africa peke yake. Hadi huko Misri wapi lazima wamesuka. Peter Shalulile kaenda ligi ya Tanzania.
Kwani ndio wa kwanza kutoka South Africa kuja ligi ya Bongo?
Mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa, unajua Peter Shalulile. Sawa. Sisi tunazungumzia ligi yetu, hajawahi kucheza mfungaji bora wa kafu wa klabu bingwa kuja kucheza kwenye ligi yetu, hajawahi. Ndio mtu wa kwanza anakuja Peter Shalulile. Sasa tukimzungumzia Peter Shalulile kashakuwa mfungaji bora wa klabu bingwa. Tukimzungumzia Peter Shalulile ana medali moja ya klabu bingwa. Ana medali mbili za klabu bingwa. Nani kacheza ligi yetu ana medali mbili za klabu bingwa? Nani? Nitajie nani mwenye namba za Peter Shalulile kawahi kucheza ligi yetu? Sisi tuna ligi yetu, tuna sehemu moja tu kujisifia kumtoa Cristiano nani Fiston Kalala Mayele kapita hapa leo hii anatamba.
Cheza World Cup.
Susha kacheza World Cup baada ya kupita wapi? Tanzania. Kaenda kufanya vizuri huko baada ya kupita Tanzania. Sisi tunamzungumzia Peter Shalulile kafanya mazuri huko, anakuja Tanzania. Leo hii ligi yetu inaenda kutizamwa. Kwanza tumsifu na tumshukuru na tumuombee Mwenyezi Mungu amweke uhai mrefu Said Khalibu GSM, tajiri wa mpira.
Nasoro, la mwisho, mmesajili wachezaji ambao wana namba kubwa sana. Ukitazama takwimu ni kama mnakabidhiwa ubingwa moja kwa moja kutokana na takwimu ambazo wanazo hao wachezaji. Ikitokea mmekosa ubingwa, kulaumiwa ni nani?
Sisi hatuwezi kukosa ubingwa kwa Tanzania kwa timu tuliyosajili, kwa sababu mbele Peter Shalulile kuna mawili. Unajua watu wengi tunamzungumzia Peter Shalulile. Peter Shalulile Yanga anaweza asianze. Shehe wangu, kuna mtu katoka ligi ya France yupo pale. France. Sawa, tunazungumzia Ufaransa. Tunamzungumzia Sheikh Ibrahima.
Sheikh ametokea amecheza South Africa na nini Saudi Arabia.
Sheikh Ibrahima Tule. Kwani hajacheza Ufaransa?
Zamani alicheza kwenye academy.
Kacheza Ufaransa, anitajie ligi yetu nani kacheza? Yule mwamba mwaka jana kapiga goli 25, mwaka huu ligi iliyoisha kapiga goli 20. Ila azungumzwi. Watu tuliowahi kwenda hivi kijuzi kati siku mbili siku tatu hizi wanaona yule balaa anafanya kitu gani?
Kwa mtegemee makubwa na Yanga.
Yule jamaa anafanya kitu gani? Ujue yule jamaa amekuja kama kipindi alichokuja Fiston Kalala Mayele. Hii nakukumbusha. Fiston Kalala Mayele kuja Tanzania, watu wote sisi tulikuwa tunamuongelea elite ile Makambo. Si ushaelewa?
Yes.
Ila Fiston Kalala Mayele alipewa mechi moja na Simba tu.
Akaja kuonesha
Ngao ya jamii alivyoweka wa ndo kachukua namba mpaka anaondoka ardhi ya Tanzania. Watu tukawa tunamsomea Makambo akiingia. Ndo uwepo alokuja Imamu. Imamu kaja tumzungumzii, watu wote tumesimama kwa nani? Kwa Peter Shalulile. Tusije kushangaa Imamu anaenda kumweka benchi Peter Shalulile. Kwenye mpira hili linawezekana. Yanga ameenda kusajili quality kubwa kabisa hatujategemea. Tunamzungumzia kuna dogo amekuja kucheza kuja kusajiliwa Yanga Afrika. Mimi nilishangaa Yanga wamempataje yule. Anacheza timu ya Komoro, timu ya taifa panga pangua winga.
Zokoani.
Zokoani tunamzungumzia. Ukija kuongea kirahisi rahisi, watu ujue wengi hawajamfuatilia Zokoani ni nani. Ila ukija kumtambua Zokoani ndio tunakuja kuelewa kitu gani ongea. Tunakuja kumzungumzia Yanga ameenda kuchukua MVP wa Zambia mwaka huu.
Kangwanda.
Ligi iliyoisha Kangwanda. Alafu watu wanaenda kuokota usajili.
Kwani kuna wanaokota usajili na wewe Nasoro?
Tupo hapa tutakuja kuambiana. Hawa mabeki kwa sababu kuna watu naona wanasajili mbele tu. Mabeki hawasajili kuweka ulinzi, wanabaki na wale wale wazee.
Hakuna wasiojua uwezo wa wanamwaminia Rushine Jerry.
Oh.
Wanakuambia anatosha.
Kwanza kuna Tanzanite pale Yanga Afrika. Kuna Tanzanite, madini ghali duniani yanapatikana ndani ya ardhi ya Tanzania. Anacheza winga Shomari Kapombe sijui kama ataweza. Jana kidogo kavunjika bega.
Nasoro, shukrani sana. Nikushukuru.
Ushamaliza?
Nishamaliza.